Asalamu alaikum. Naona ni vijana wote. Mambo vipi? Maana tasnia yetu siku hizi ni vijana vijana kama hivi, na sisi tunafurahi. By the way, niliyekaa hapa pia ni mwanahabari mwenzenu, kwa hiyo kuweni free sana. Tumeshaomba radhi, lakini binafsi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza, ni kutoka Mjini FM ambapo tunapatikana Masaki, tunasikika Dar na Zanzibar kupitia frequency ya 92.5, lakini pia tuko online na tuko Radio Garden na website yetu pia. Kwanza ningependa kutambua uwepo wa mwakilishi wa Miss Tanzania ambaye kama ameshatambulishwa yuko hapa, lakini pia uwakilishi wa wadhamini wetu wawili ambao pia wamefika hapa na nitatoa nafasi kwao baadaye kidogo waweze kuzungumza. Lakini pia Mjini FM tupo na ile jambo wanasema kama uji na mgonjwa, kama maji na samaki, kama upele na mkunaji, yani tuko hapo tumeng'ang'ania. Leo tarehe 20 tumezindua rasmi shindano hili la Miss Kinondoni, na tunaomba tuchukue nafasi hii kuendelea kusisitiza mabinti kujitokeza kwenye haya mashindano, kwa sababu mwanzoni wote tunakumbuka si tu muziki bali hata ulimbwende ulikuwa ukichukuliwa kama ni uhuni. Lakini Miss Kinondoni kwa kuliona hili imebidi ije na akili tofauti kidogo kuweza kuendelea kushawishi wazazi kuruhusu mabinti zao kushiriki kwa kutengeneza Miss ambayo kidogo ina utofauti. Na kwenye kubadilisha mtazamo wa watu kuonyesha kama ilikuwa ni uhuni na nini, si tunajaribu pia kuangalia fursa za kuinua uchumi ambazo zinaweza zikapatikana kupitia mashindano ya urembo. So ajenda kuu ya Miss Kinondoni msimu huu itakuwa zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi iendelee. Ukiangalia huo msemo unaweza kuwa ni mfupi sana, lakini umecontain vitu vingi ndani yake ambavyo kiukweli kama tukivizingatia vitaweza kubadilisha maisha yetu na maisha ya warembo wetu wa nchi hii na hususan wilaya ya Kinondoni. So Miss Kinondoni itakuwa na programs tofauti tofauti. Tumeandaa programu hizo tofauti tofauti za hao warembo kujifunza kwa vitendo. Ya kwanza tunaita ni CSR ambayo ni Corporate Social Responsibility, yani kurudisha kwa jamii. Hiyo ni program ambayo mabinti watakuwa wakifunzwa na wataifanya kwa vitendo. Lakini pia kuna mafunzo ya ujasiriamali kwa sababu mabinti baada ya mashindano na nini lazima wape njia za kupita kwenye maisha yao ya kawaida. Lakini vile vile kuna mafunzo ya vitendo ya wao kujitambua, kubainisha kati ya street depression na nini. Yaani kuna vitu vinawakuta watu. Hii kitu inatokea kwa watu wengi sana, alafu watu wanachukuliaga kama easy tu. Wewe unamsikia mtu ni mzima kabisa, yani mzima kabisa, tulikuwa naye hata hapa kwenye press. Baadaye unasikia jamaa alikuwa anatembea anaongea mwenyewe tu kaanguka. Watu wana depression ndani yao na nini. So tunapomjenga huyu mlimbwende tunaanzia huko pia kumuondolea hivyo vitu kwenye akili yake, kwa sababu anapoenda anaenda kuwa mkubwa, lazima umjenge kabla. Lakini pia kuna mafunzo kwa vitendo kuhusiana na dress code na vitu vingine vingi. Ukisha kuwa mlimbwende, kuna nguo nyingine huwezi kuvaa. Kuna nguo nyingine ukienda sehemu utaambia bwana, sehemu ukienda dina bwana unatakiwa kuvaa nguo hii. Huwezi ukienda dina umevaa nguo ya kwenda kuogelea. Nadhani mtu wa Miss Tanzania anaelewa vizuri. Lakini kuna sifa za kushiriki haya mashindano. Ziko nyingi sana, lakini naomba nitaje chache tu ambazo zinahitajika, na hii naomba kiukweli mtu yeyote ambaye anatamani ama ana ndugu yake ama ana mwanae na anatamani ashiriki Miss Kinondoni, basi amwambie hizi chache. Kwanza, awe ni msichana mwenye umri usiopungua miaka 18 na isiyozidi 25. Usiopungua, yani ni 18 kuendelea, lakini isizidi miaka 25. Pia tunaomba huyu msichana asiwe ni mwanafunzi wa shule ya sekondari. Akiwa mwanachuo huko ni sawa, lakini shule ya sekondari au primary mtu akataka kuja kushiriki Miss Kinondoni, kiukweli tutakuwa tuitendei nchi yake. Lakini kingine, awe ni msichana asiye kuwa na mtoto, yani hajawahi kuzaa. Lakini vile vile awe ni msichana ambaye hajaolewa wala kuchumbiwa. Unaweza ukaamua kushiriki kisirisiri, Au shindano linaendelea mumeo akaja kukutoa jukwaani. Au mtu alikuwa anataka ameshatoa na posa yake, anasikilizia mke aoe, alafu anaambiwa anashiriki Miss Kinondoni, itakuwa sio sawa. Lakini pia awe ni msichana ambaye anajua kusoma na kuandika. Hizo ni sifa chache ambazo nimezitaja. Kwa huko mbele kwa washiriki wanaweza wakaambiwa ambazo zinafuatia. Lakini audition ya Miss Kinondoni itakuwa ni tarehe 22 mwezi wa 3, yani siku mbili baada ya leo, na itafanyika Kinondoni kwenye yadi ya Chadi Magari karibu na kanisa Katoliki la Pinda. Mdhamini wetu atakuja kuelezea vizuri hiyo location.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Hidan Rico, ni afisa habari kamati ya Miss Tanzania, waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania. Kwa ufupi, mimi sio mwongeaji hapa, maana sisi ni kama wasimamizi au waratibu wa mashindano haya. Kwa hiyo popote pale shindano linapofanyika sisi tunakuwepo. Kawaida nitakiwa niwe pembeni kule niki observe nini kinachoendelea. Lakini kwa ufupi tunafurahi sana kupata kampuni mpya ambayo imejitokeza kuandaa shindano la Miss Kinondoni. Kama mtakumbuka mashindano haya ya baada ya kampuni ya Lino International Agency kustaafu, ikaachia kampuni ya The Look ambayo imeanza kuendesha mashindano haya kuanzia mwaka 2018. Kwa hiyo tumekuwa na waandaaji tofauti tofauti kwa upande wa Miss Kinondoni. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwandaji mpya. Kwa hiyo tunamkaribisha, kwa sisi tunamkaribisha aweze kuandaa shindano zuri ili tasnia iweze kwenda mbele. Ni hayo tu.
Habari za saizi waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Andrew Jacobo, niko hapa kama manager wa iBody Repair. Tunahusika na kutengeneza simu na kuuza vifaa vya simu. Na sisi tumeona tusiwe nyuma kwenye zoezi hili, tumeona tuje kumsapoti Miss Kinondoni. Ofisi zetu zipo Kinondoni Robiwani, tunapatikana pale. Kwa hiyo tumeona kwamba na sisi tujumuike mahali hapa kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Natoa shukrani zangu kwa dhati kwa wahusika wote walioandaa swala hili hapa ili kulikamilisha. Tupo pamoja nao, asanteni.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ni mgeni machoni mwenu. Kwa jina naitwa Alfred Rusian Msisi, ni mkurugenzi wa Chadi Magari Company Limited. Ofisi zetu zinapatikana Kinondoni, kanisani kwa Pinda, opposite na kanisani kwa Pinda pale. Sisi tunajishughulisha na kuuza magari, japo ndani yake tuna nyanja tofauti tofauti. Tunaagiza, tunauza hapa hapa pia, za hapa hapa pia tunaagiza, tunafanya kwa installment pia. Kuna nyanja nyingi ndani yake, lakini kikubwa tunadili sana na uuzaji wa magari. Mimi nina machache tu ya kuzungumza ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza kabisa nianze na kwa nini niliamua kujiingiza kwenye programu hii kuu. Lengo kuu ni kusupport serikali yetu chini ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuweza kusupport vijana wenzangu katika kupeana ajira. Mi kwangu hii nimeichukulia kama fursa. Kwa hiyo tu mi niseme na mshukuru sana Sallam SK kwa kuweza kuniingiza kwenye programu hii, lakini pia niwashukuru sana Mjini FM, bila kuwasahau ndugu zangu waandishi wa habari. Japo hii ni mara ya kwanza tunakutana, mi niseme karibuni sana ofisini. Napatikana pale Kinondoni kanisani kwa Pinda. Kwa chochote tuweze kushauriana, kama mna lolote pia karibuni ofisini tuweze kushauriana.
Kama kuna sehemu kunahitaji support pia karibuni tuweze kusapotiana kama vijana. Mi ya kwangu ni hayo tu machache, sina mengi ya kuzungumza sana.